Watu wamekuwa wakiniuliza vipi, mbona moment ya Jaden pamoja na Blueface haukutuonyesha? Tuonyeshe video ambazo walikuwa wakicelebrate. By the way, Blueface alikuwa akimvisha pete mpenzi wake wa zamani kitambo hiyo kutokea high school. Huyu si mwingine ni Jaidyn Alexis ambaye tunafahamu pia amebarikiwa kupata naye watoto wawili. Tunafahamu vile vile wapo kwenye competition nzito. Jaidyn Alexis pamoja na aliyekuwa mpenzi wa Blueface, aliyeingilia kati penzi la Jaden ambaye tunamfahamu ni Chrisean Rock. By the way, Chrisean Rock ametoka kujifungua miezi sio mingi, so pia yupo kwenye mvutano na Blueface kwamba oya, kama vile bado nakutaka, kama vile sikutaki. So kuna mambo ambayo yanaendelea. Sasa sitaongelea kuhusu yeye siku ya leo, nitaongelea kuhusiana na hii moment ambayo Jaidyn Alexis baada ya miaka mingi amevishwa pete ya uchumba. Hii ni kama siku tatu nne zilizopita, na by the way hizi videos zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, nikasema nikusogezee pia hapa uone Blueface alivyomsurprise Jaidyn Alexis na kumvisha pete ya uchumba. Kuna video ambayo ilikuja kupostiwa baadaye, by the way, inamuonyesha Jaden akitoa machozi ya furaha, yani ya kutegemea hichi kitu ambacho Blueface amemfanyia, lakini pia alikuwa hajali kuhusiana na kamera, anamwambia bwana mimi sijali. Kwa hiyo anaonyesha hisia zake za ndani kabisa, yani kuna zile hisia ambazo unaonyeshaga in front of the camera, alafu kuna zile ambazo unazihold mwenyewe moyoni. So alikuwa akitoa machozi na kuongea haya hapa. Na kuachia hii video, tazama. Mimi ni Solisi K Papio moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.
Babe.
You gonna make me cry. Don't make me cry.
Babe, I'm serious. Babe, I'm serious.
Be serious.
I don't care.
We engaged. I love you. Give me
Okay, I don't care. Like, I'm happy tears.
You're gonna make me cry, girl. Come on, don't do that. We gotta get it together, girl. We gotta walk out this bathroom like him and her, cause we can't be here crying.
All right, all right.
All right, come on. All right, I'm good. You good?
All right.